Kuna wajane pale, si walikuwa wapo? Lakini Mungu aliweza kutumia mtu wake aweze kumwokoa asife njaa. Bwana Yesu asifiwe. Maana alikuwa pale amejua ya kwamba hii chakula ya leo ni sisi tule tufe, hakuna kitu kingine kimebakia. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe pale ulipoomba, haijalishi umeomba miaka mingapi, siku hii ya leo Mungu amefika mahali hapa, pia wewe akuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo na mbarikiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana ame eh? Bwana amekuona. Ile nyimbo huwa inaimbwaje? Hebu nikumbusheni. Ameniona, ameni. Ile inaendaje? Waimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho haya ni Yesu amekuona. Sema Yesu ameniona.
Yesu ameniona.
Hey, everybody, sema Yesu ameniona.
Yesu ameniona.
Yesu ameniona.
Yesu ameniona.
Yesu ameniona.
Yesu ameniona.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua huyu Mungu ni wa ajabu sana. Yesu ni wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unafikiria umeacha watu wangapi pale nyumbani? Bwana Yesu asifiwe. Umeacha watu wangapi pale nyumbani? Wengi. Wengi wako nyumbani hawataki Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wako nyumbani hawataki Yesu. Ninaomba ya kwamba wewe ambaye umeingia mahali hapa, iwe umekuja kwa sababu ya Yesu, kwa sababu unataka umuone Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nataka kumuona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama huyu alikuwa ni mgonjwa, amekaa miaka ngapi? Wanasema ngapi? Miaka 38. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Yesu akaona ya kwamba huyu mtu hapana, hafai kuwa hapa. Haleluya. Yaani alikuwa amekaa miaka mingi kuliko umri wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amekaa miaka mingi kuliko umri wa Yesu. Umri wa Yesu alianza kazi na miaka mingapi? 30 na 30. Akafanya kazi miaka 3. So Yesu alikaa duniani miaka 33. Huyu alikaa mgonjwa miaka 30 na mingapi? Na 8. Imagine. Mbona Yesu alikuwa ni ya kwamba asimuonee huruma? Yesu alimuonea huruma kwa sababu alijua amepata shida, amegonjweka. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amegonjweka sana miaka mingi. Tena Biblia tuliposoma tunaona ya kwamba palikuwa na lile birika ambalo walikuwa watu wanaenda wakipona pale. Maana kuna msimu malaika huja akaja akaingia pale akayatibua yale maji, na yeyote aliyeingia wa kwanza alikuwa anafanya nini? Anapona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa yeye akaa amengojea muda mrefu, ikawa alikuwa malaika akija, mwingine ameingia mbele yake, akawa hana la kufanya. Sijui kama Yesu angelikuja, sijui angelikaa hapo miaka mingapi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema kwamba ilikuwa inakaa pale jamii kubwa, jamii kubwa ya wagonjwa wenye kupooza, wenye ukoma, magonjwa aina tofauti tofauti. Walikuwa ni watu wengi wanakaa pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu Yesu aliangalia kutoka kule alikokuwa, akajua ya kwamba kuna mtu mahali anateseka. Bwana Yesu asifiwe. Aliangalia akajua ya kwamba yuko mtu mahali anateseka, akajua lazima apitie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Akapitia pale kweli.
Akaona ya kwamba wewe haufai kuanza kukaa pale nyumbani. Akaona ya kwamba unafaa wewe ufike mahali panapoitwa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Akaona ya kwamba hapo ndio utakutana na Yesu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na leo umekutana na yeye, maana Yesu amekuona shida yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jaribu kufikiria ni kitu gani kile ambacho umekiomba na kama Mungu angelifanya leo ungelifurahi. Ni vitu gani? Cha kwanza, cha pili, cha tatu. Ni kama kitu gani hivi? Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia hapa mbele. Hebu fikiria katika moyo wako na umwambie Yesu katika moyo wako, ungenifanyia hili na hili ningefurahi, maana nimekaa nimeomba, lakini naona kana kwamba kuna upinzani. Ninasikia wenzangu wanashuhudia ya kwamba umewatendea hili, umewatendea hili, umewatendea hili, lakini pia mimi nataka unitendee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Ninajua unalo, hata mimi pia niko nalo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu anakuona katika roho yako. Yesu anakuona, anaona ya kwamba huyu kuna kitu kimemsumbua na ni hiki na hiki na hiki na hiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anajua na amekuona, kama vile yule aliyeonekana na Yesu alijua kuna mtu pale anateseka, hana mtu wa kumsaidia, basi wacha mimi niende, mimi Yesu nikamsaidie, nikifika pale kuna maneno nitamwambia. So Yesu akafika pale. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu amefika hapa, amefika hapo kwako. Bwana Yesu asifiwe. Amefika hapo kwako, anakuuliza, je, wataka kuwa mzima? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuwa mzima si lazima iwe ni ugonjwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Don't get me wrong. Usinipate vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Si lazima iwe ni ugonjwa, lakini ni kitu gani ambacho Yesu angekuja kwako sahihi, angekuuliza kama vile alivyomuuliza yule, ungemwambia? Haleluya. Bwana asifiwe. Anamuuliza, je, wataka kuwa mzima? Bwana Yesu asifiwe. So wewe katika ile tatizo lako, je, wataka kupona? Je, wataka Yesu aiondoe hiyo shida yako? Bwana Yesu asifiwe. Ni shida gani ambayo unataka Yesu aiondoe? Usilete story. Haleluya. Bwana asifiwe. Usilete story. Kama una mambo mawili, kama una jambo moja, kama ni matatu, mwambie Yesu. Wacha kuleta story. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuleta story, hadithi za buruwasi. Haleluya. Yule anaulizwa, wataka kuwa mzima? Yeye anaanza story. Usiwe kama yeye. Haleluya. Usiwe kama yeye. Yeye anaulizwa, wataka kuwa mzima? Angesema tu nataka. Haleluya. Angelisema tu nataka, basi Yesu angesema kwamba haya, uwe mzima. Maana Yesu hizo ndo staili alizokuwa anazitumia, ndio mbinu alikuwa anatumia. Akikuona anaweza akakuuliza, je, unaamini ya kwamba naweza hivi? Je, unaamini ya kwamba unaweza kupona ugonjwa huu? So usianze story. Bwana Yesu asifiwe. Usianze story. Ukisema ninaamini. Haleluya, haleluya. Ukisema ninaamini, anakwambia imani yako imefanya nini? Imani yako sasa wewe, hata wewe pia imani yako itakuponya. Imani yako imekuponya. Kama unajua na unaamini ya kwamba hilo lilonalo Yesu anaweza kukuponya, basi upone sahihi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Uponyaji uingie kwako kwa jina la Yesu Kristo. Wapende wasipende, unapona kwa jina la Yesu. Maana Yesu amekuona na Yesu amekuhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Wanadamu hawana huruma, lakini Yesu ana huruma. Kulikuwa kuna watu wangapi pale? Hakuna mtu mwenye alienda akamshika angalau akataka ya kwamba afike wa kwanza ili apone, maana amekaa miaka mingi. Haleluya!
Hata wewe, hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuja hapo na kukusaidia kama si Yesu. Yesu peke yake ndiye anaweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nilikaa na mshipa muda mrefu, nikaa naumwa na tumbo muda mrefu, sikuona mwanadamu aliyenisaidia. Yesu peke yake ndiye aliyekuja akanisaidia, akaniponya. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wewe pia, kama Yesu aliniponya, hata wewe upokea uponyaji kwa jina la Yesu. Katika lile tatizo ulilonalo, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Haijalishi ni ugonjwa, haijalishi tatizo gani, lakini upone wewe kwa jina la Yesu. Ninaamurisha uponyaji uje kwako by force by fire kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu mwenye huruma. Tunapoenda pale kile kitabu cha pili, yule mama, Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya Israeli kulikuwa kuna wajane wengi waliokuwa wanapata shida. Haleluya! Waliokuwa wanakula mavi ya njiwa, waliokuwa hawana chakula, hatujui pengine hata wengine walikufa. Lakini Mungu akaona yule mjane aliyekuwa ana mtoto wake amekwenda pale kuokota kuni moja, kuni mbili, ili akapike chakula cha mwisho wale na mtoto wake, ili wakimaliza kula, wakisikia njaa tena, ndio safari ya kwenda mpaka wakufe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu hakuona ni vyema wafe. Bwana Yesu asifiwe. Walipata neema, hata wewe umepata neema kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya nyumba yako ninaamurisha kuwe na chakula tele tele kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Chakula kisipungue, uzima usipungue, uwe mzima, uwe na afya njema, uwe na amani, uwe na furaha, uwe na ushindi, ufanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amekuona, ndio maana uko hapa. Hauko hapa bure. Bwana Yesu asifiwe. Hauko hapa bure, uko hapa utabiriwe maisha yako yawe mazuri, maisha ya bila magonjwa, maisha ya kuishi vizuri na Yesu, maisha ya bila kuchezewa na wachawi, ya kuchezewa na waganga, ya kuchezewa na mapepo. Hawatakuchezea tena kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaamini sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa chezewe mtu hapa. Kama una mipango yao ya kutaka kukumaliza, basi naamurisha hayo maroho ya vifo yawarudie wenyewe, wakufe wenyewe, tuitwe twende tukawazike tena tupale pilau kwa jina la Yesu. Bwana, siku hizi mazishi ya siku hizi huwa kunakodishwa wapikaji wanakuja kupika pilau, tutaila. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na huruma na mtu ambaye anaitwa mchawi. Mtu mchawi ni mbaya. Ndio maana hata Mungu katika neno lake alisema kwamba usiache mchawi mwanamke kuishi. Sisi tunasema hata wanaume hatutawaacha wafe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Yesu amekuona. Yesu ameniona. Yesu amekuona na familia yako amekuona na kazi yako ameiona. Bwana Yesu asifiwe. Na njia zako ameziona. Yeye atakuongoza katika kila njia. Yesu yupo, Yesu yupo kwa ajili yetu na hata tuacha. Na ndio maana anakuja anasema amekuona. Bwana Yesu asifiwe. Amekuona ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kukusaidia katika shida ulionayo. Akaona aje mwenyewe, maana ameona hata mkeo hakusaidii, hata mumeo hakusaidii, hata mtoto wako hakusaidii, hata baba yako hakusaidii, hata mama yako hawezi kukusaidia. Yesu peke yake ndiye anaweza kukusaidia, na leo anakusaidia, anakutoa katika ile shida kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wajane wote ndani ya Sarepta walikuwa wana njaa, watu wote walikuwa wana njaa, lakini Mungu akamtuma nabii wa Bwana aende pale ili ya kwamba akawe msaada kwa yule mama asife. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi niko hapa na kusaidia, nimetumwa. Hakuna mtu atakuua, hakuna mtu atakutatiza. Utakula vizuri, utakuwa mzima na afya njema na amani na furaha siku zote. Nimetumwa nikwambie hayo. Hata kukiwa na outbreak ya magonjwa hayatakusongelea wewe, hayatakupata wewe, kwa nyumba yako hayatasongea.
Bwana Yesu asifiwe. Hayatafika karibu kwa nyumba yako, hayatakuja hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hayatakuja hapo, hayatakufikia hapo, maana nimetumwa nikupatia ujumbe huu ya kwamba Yesu amekuona. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amekuona, Bwana amekuona. Hakuna yoyote atakaye kusumbua wakati wote. Hakuna, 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 hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Imagine, imagine, yaani Mungu anatuma nabii wa Bwana kwa mama mjane na wajane wamejaa tele pale Sarepta, walikuwa wamejaa, sio ya kwamba alikuwa ni yeye peke yake, hapana, walikuwa wamejaa pale. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaona ni wangapi ambao hawaendi kanisani? Ni wangapi ambapo hata wanasikia sauti hii lakini wako ndani ya manyumba, hawakwenda makanisani, lakini wewe umetoka huko umekuja hapa, Bwana amekuona. Bwana Yesu asifiwe. Na shida yako inaisha hapa hapa leo leo inakwisha, maana Yesu anaimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaimaliza hiyo shida yako. Yesu anaimaliza, maana ndiposa alienda akamaliza tatizo la mama mjane pale, alilimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwako itaisha. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mama wangapi wajane walikuwa pale, lakini Mungu hakuwaona hao, lakini akamwona yule aliyeendewa na nabii Eliya, alienda mpaka pale. Bwana Yesu asifiwe. Ametumwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Nimetumwa kwako nikupatie ujumbe ya kwamba mambo yako sawa, maana Yesu yuko wapi? Yuko enzini, yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Uzuri wa Yesu, mbinguni yuko, hapa yuko, msabaroni yuko, kule Mtwapa ya Majengo yuko, yani kila mahali yuko. Bwana Yesu asifiwe. Yo Yesu yuko hapa, na nimeambiwa nikwambie ya kwamba amekuhurumia na amekuona. Bwana Yesu asifiwe. Amekuhurumia maana ameona shida ulionayo. Hakuna mtu anayeweza kukusaidia, si mumeo hawezi, mkeo hawezi, watoto wako hawezi, ndugu zako hawezi, wazazi wako hawawezi. Yeye Yesu peke yake ndiye anawezana na shida yako. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea afya njema kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Chochote utakachopokea kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ametumwa aende akawe baraka kwa yule mama, na wajane ni wengi. Mungu, usicheze na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia kwamba hizi nyumba zote hapa watu wamejaa, hawaja kwenda makanisani, lakini wewe Yesu amekuona. Usifikiri umekuja mwenyewe. Yesu amekupata huko, amekushika mkono, akakwambia twende. Bwana Yesu asifiwe. Twende, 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 twende mahali nitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana umekuja hapa, umelenga mahali pa sawa, unapotulia, unaposikiliza, unapoamini. Bwana Yesu asifiwe. Maana imani yako ndio itakayokuponya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiamini unapona papa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mambo mengine. Hakuna mambo. Nimekwambia usibembelezane na wachawi. Hata Yesu abembelezani nao. Tukianza kuwachoma tunawachoma. Bwana Yesu asifiwe. Tukianza kuwavunja miguu tutawavunja miguu. Bwana Yesu asifiwe. Usianze kusema oh, unajua huyo mchawi basi ni ndugu yangu, ni mama, atakuroga huyo. Bwana Yesu asifiwe. Atakutia dawa huyo mpaka utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona maandiko yanazungumza nini? Usiache mchawi mwanamke kuishi. Sisi tunasema kwamba wote hata wanaume hatutawaacha. Bwana Yesu asifiwe. Tutawapiga, tutaachilia upanga wa moto katika shingo zao, tuwakate mashingo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tutaachilia upanga wa moto wa kutoka mbinguni, neno la Mungu, tuwakate shingo. Hayo manyoka yao tutayakata shingo. Bwana Yesu asifiwe. Tuyakate mashingo yaanguke, magonjwa yao tuyakate mashingo, na sisi tuwe wazima kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu amekuona. Bwana Yesu amekuona kama vile alivyomuona yule mama mjane. Anaambiwa enda ukalipe maji. Anaenda anaambiwa na mtumishi wa Bwana, enda kwanza mtengeneze kamkate.
Anasema, anashuhudia yeye mwenyewe ya kwamba unga wenye niko nao ni kidogo sana na mafuta kidogo sana. Nimekuja kuokota kuni mbili ili ya kwamba nikapate kwenda nikapike nikule na mwanangu tungoje kufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hao hawakufa na njaa, hawakula mavi ya njiwa hao wakati huo, hata wewe hutakufa na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamurisha chakula kijae kwa nyumba yako katika jina la Yesu. Bwana afanye fanye mambo yake, afanye fanye miujiza yake, chakula kijae kwako nyumbani katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Chochote utakacho ukipate, yani Bwana afanye fanye mambo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua yule njia zake ni tofauti sana, njia zetu si kama zake. Yani yeye anaweza kufanya fanya mambo, anaweza kufanya fanya, lakini sio wale wa kule barabarani huwa wanafanya wale jamaa kule michezo yao wale waizi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana huwa anafanya fanya mambo, apeleke peleke vitu hivi, afanye fanye mambo hapo. Maana unaona kuna mtu amekuja anakwambia barikiwa na hii, anakwambia barikiwa na hii, anakwambia barikiwa na hii. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe pia Bwana akutumie watu katika matatizo yako. Kama unataka pesa, unataka nini, Bwana akutumie watu waje wakusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Waje wakupe kile unachotaka. Bwana Yesu asifiwe. Je, unaamini? Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu Kristo makofi mazuri. Anaambiwa hapana, tulia. Usiseme ya kwamba bado kaunga kadogo. Bwana anasema ya kwamba hiyo unga katika hiyo chungu haitaisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe hiyo unga haitaisha huko kwako, haitaisha. Bwana Yesu asifiwe. Wengine watalala njaa, wewe hutalala njaa, utakula kutosheka. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Unajua ukisema amen unaunga mkono kile nimesema, na ukiunga mkono kinafanyika vile vile ambavyo ninasema hapa. Bwana Yesu asifiwe. So unaposema sema amen, wewe sema mahali pa amen, sema amen kwa sababu unataka upokee. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue hii amen inapatikana kila mahali. Amina, amina, amen. Kanisani iko, msikitini iko, kwa mabuda iko. Yaani hii amen, amen iko na maana kubwa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasema hakuna kitu kitakosea. Mafuta yatajaajaa huko kwako katika jina la Yesu Kristo. Ninaamurisha vyakula vijae, ninaamurisha ulinzi ujae. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamurisha ya kwamba ufanikiwe katika kila kitu unachokifanya, ukafanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ufanikiwe wewe. Kama kuna magonjwa Bwana ayaondoe, maana Yesu ameyaona. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna visirani viondoke saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Hey! Yesu atembee katika maisha yako. Yesu atembee kule nyumbani kwako, kwa kazi yako Yesu atembee, kila mahali Yesu atembee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nguvu zake na utukufu wake akajionyeshe pale ya kwamba kweli bila yeye haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Hey! Mtumishi wa Bwana akawa baraka pale na wakakula vizuri, maana alimwambia neno la Bwana linasema ya kwamba huo unga hautaisha, ya kwamba hayo mafuta hayataisha. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka Bwana atakapoachilia mvua, na hivyo ndivyo itakavyotendeka kwa kila mmoja mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine watalala njaa, wewe utakula vizuri, vichapati na pojo na mbaazi, utakula vizuri, nyama tena zile steak, wacha kwenda kuchukua zile za mifupa. Wala unajua siku hizi hata watu hawataki kula nyama tena, wanaenda kwa kuku, wale kuku wa wiki mbili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ukienda nyamani watiliwa wingi wa mifupa. Ukija ukipima hivi, kwa kanyama ni kadogo. Sasa watu wanaenda tayari kukuni tayari. Haleluya. Hizo nyama za wiki mbili ambazo zinasemekana kwamba ziko na magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Ziko na magonjwa lakini si kwako. Wewe utakula na hutagonjeka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata swaga kula kabisa na hutagonjeka. Bwana Yesu asifiwe. Amini hiyo. Kuamini amini wana magonjwa. Watu wengine watagonjeka lakini si wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu atagonjeka pale kwako. Kula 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 ushibe vizuri mwanangu. Kula vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata kula. Na Hautagonjeka. Haleluya. Hey, vyakula vingapi wanavitia masumu? Wanavitia masumu, wanavisambaza kwenye maduka. Wewe haushikwi na hizo simu zao. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wasiompenda Yesu watashikwa na hizo masumu, lakini wewe haushikwi na hizo sumu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama zipo katika mwili wako, na ziamurisha zikapate kufa saa hii hizo sumu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sumu yoyote ambayo iko katika mwili wako, iko katika damu, iko mahali popote kwa mwili wako, ninaiamurisha ikufe saa hii kwa jina la Yesu Kristo. Na kama ni ugonjwa, ninauamurisha ufe saa hii kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamurisha uzima ukuingie katika jina la Yesu Kristo. Uwe mzima kuanzia leo na ufurahie maisha ya kuwa mwokovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuko kama wale wengine. Sisi ni watu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni watu wa mbinguni. Sisi tunapenda mbinguni. Sisi ni roho. Sisi ni watu wa Mungu, watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa Yesu unajua alisema kwamba hata kila vitu vya sumu havitawadhuru. Bora tu haukujua kwamba ina sumu. Kama umejua ya kwamba hii ni kama kuna mtu ametia sumu, usinywe, usimjaribu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sumu hazifanyi kazi katika maisha ya watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako sumu haifanyi kazi. Ukimpenda Yesu, kuna mambo mazuri ambayo yanafanyika katika maisha yako. Sumu hazifanyi kazi, mapepo hayafanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe. Uchawi haufanyi kazi, uganga haufanyi kazi. Ijapokuwa upo, lakini utafanya kazi kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Si kwako wewe mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Njaa haitakuwako pale kwako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nabii Eliya alikula vizuri. Wakati alipokuwa amefika pale kwa ule mama mjane, tayari alikuwa ametoka pangoni. Pale pangoni, chakula chake alikuwa analetewa na jeshi spesheli, makunguru. Bwana Yesu asifiwe. Unaona vile Mungu anafanya kazi. Yaani Mungu alikuwa anaamurisha makunguru, wanakwenda kumpelekea chakula, chakula na nyama, anakula nyama akiwa pale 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 pangoni. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa wewe hata hauko pangoni, utakula nyama na kila kitu unachotaka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hata uko na uhuru wa tembea tembea, hata hauko pangoni. Yule alikuwa pangoni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana abarikishe njia zako kwa jina la Yesu Kristo. Ukinyosha mkono wako upate. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachotaka Bwana akupatie katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Njia zako zote ziwe za baraka tupu. Baraka, baraka, baraka. Ndio nikaambiwa niwaombee baraka. Bwana Yesu asifiwe. Muwe na baraka ndani ya nyumba zenu, kuwe na baraka kwa kazi zenu, kuwe na baraka njiani mwenu, kila mahali, kila utakachokiwekea mkono wako ukafanikiwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja afanikiwe. Haleluya. Mama mjane akaepuka kifo kwa sababu Mungu alimuona. Mungu alimuona. Alijua ya kwamba huyu hapana, huyu mtu huyu hapana. Wacha nimtume mtumishi wangu kwake. Sitamtuma kwa wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona leo si kwa wote. Wengine hawakuja, wengine hawana habari. Sasa si kwa wote, lakini we Bwana amekuona. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amekuona. Tatizo lako Bwana analiondoa leo saa hii katika jina la Yesu Kristo. Ukiamini tatizo lako linaondoka, ukiamini. Bwana Yesu asifiwe. Maana imani ndio mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Mama aliamini ya kwamba vile mtumishi wa Bwana ananiambia, vile huyu mzee ananiambia huyu ya kwamba Mungu anasema kwamba ile pipa la unga halitaisha, ile chupa mafuta haita. Aliamini na akaenda akafanya sawa na vile alivyoagizwa na mtumishi wa Bwana, na hicho ndicho kilichomuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Si kingine. Unajua saa hii watu wengi hawasaidiki, watu wengi hawapati kusaidika kwa sababu kile wanaambiwa na watumishi wa Bwana wafanye according to the word, au kulingana na neno la Mungu, hawataki kufanya. Usipofanya naye mambo yanaisha. Umejikoroga, umejiroga mwenyewe. Unajua ile nyimbo? Yaani kuna watu wanajiroga wenyewe. Kwa sababu gani? Hawataki kusikiliza baba zao za kiroho. Baba yao, baba yake wa kiroho, msikilize vizuri. Mchungaji wako msikilize vizuri. Watu wamekosa kubarikiwa kwa sababu hawasikilizi wachungaji wao. Bwana Yesu asifiwe.
Akiamua fanya hili hatafanya kabisa, fanya hili hatafanya kabisa. Sasa watakaje? Lakini ukijizoesha, ukiwa na tabia nzuri ya kufanya chochote ambacho unaambiwa na mtumishi wa Bwana according to the word, Bwana Yesu asifiwe, kulingana na neno la Bwana unafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na naona wewe unaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Na kuona unaenda mbali, yale mawazo yako unawaza mambo mazuri, na Bwana anaenda kuwa pamoja na mawazo yale ambayo unayawaza wewe, atakusongeza. Na hata mambo mengine Bwana aje akuonyeshe kwa ndoto, akwambie fanya hili, tengeneza hili, fanya hili, kupitia Roho wake Mtakatifu akufundishe na akuonyeshe kile cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila aliyeokoka na Roho Mtakatifu, kila aliyeokoka Roho Mtakatifu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akuongoze katika kila cha kufanya, akufunulie kama ni ukanunue nini, ufanye biashara gani, ufanye kitu gani, uende na njia gani, upande gari gani, ununue nguo gani, uvae kinamna gani. Yaani Roho wa Bwana akapate kukufunulia yale ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Maana Roho wa Bwana ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So ukikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu itakuwa vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine hapa tunataka tumwangalie Zakayo. Tumeangalia watu wawili, yule ambaye alikuwa ni mgonjwa pale kisimani pale katika kitabu cha kwanza, tukaangalia mama naye hapo. Nataka tumwangalie huyu aliyekuwa anaitwa Zakayo. Tutazungumza tu, not quoting any andiko. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba alitamani sana kumwona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alitamani kumwona Yesu. Kama wewe pia vile ambavyo unatamani kumwona Yesu pia. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama ungelikuwa hauna hiyo kutamani kumwona Yesu, haungelikuwa hapa. Maana wale ambao hawatamani, hawataki kumwona Yesu, hawako makanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hawako makanisani, wenye hawataki Yesu hawako makanisani. Bwana Yesu asifiwe. Wenye hawapendi Yesu hawana haja naye, hawako makanisani. Haleluya. Lakini kwa sababu wewe unampenda Yesu na wataka kumuona Yesu, ndio maana uko hapa. Ndio maana hizi baraka zote zinazomiminwa hapa zitakupata. Na hivi vile ambavyo tunavyosema hapa, hiyo ndio itakayofanyika katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kile tunasema hapa, hicho ndicho kitafanyika katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Amini hiyo. Zakayo alitamani sana kumwona Yesu, lakini tatizo lake lilikuwa moja. Ilikuwa shida gani? Bwana Yesu asifiwe. Tatizo la Zakayo ilikuwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Wakristo, watu wa Mungu, watu wa mbinguni, tatizo la Zakayo ilikuwa nini? Alikuwa mfupi wa kimo. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mfupi wa kimo. Wa kwanza, tatizo lake ilikuwa ni ya kwamba akitaka kuingia pale kwenye ile chemichemi, kuna mtu mbele yake ameingia. Bwana Yesu asifiwe. Wa pili naye ikawa tatizo lake ni ya kwamba anaenda kupika ili akule chakula cha mwisho, angoje njaa ije ichukue mtu wake. Bwana Yesu asifiwe. Watatu naye huyu tatizo lake kubwa ni ya kwamba yeye ni mfupi, lakini akawa anatamani sana kumwona Yesu ni mtu wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mtu wa aina tofauti tofauti sana, yaani kila mmoja anamuona kivyake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaenda kumuona katika njia yako, mwingine pia atamuona kwa njia yake, mwingine atamuona kwa njia yake. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu yeye anajidhihirisha kwa watu aina tofauti tofauti katika hali tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye alikuwa mfupi na alikuwa anatamani kumuona Yesu, ikabidi akajua ya kwamba Yesu, ninajua ya kwamba atapitia njia fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Akajua ya kwamba cha kufanya, ninajua akipitia hapo au kutakuwa kumejaa watu na mimi mfupi nitakuwa sioni. Bwana Yesu asifiwe.
Sio kile kitu cha kufanya, wacha nikaangalie mti wowote ambao ni mrefu, nipande hapo juu, angalau akipita nifanye kuona ndio yule. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Yesu anajua wanadamu, anakujua, anajua lile tatizo ambalo limekufikisha hapa. Anajua kabisa huyu anataka hii, huyu anataka hii, huyu anataka hii. Yaani anaona moyo wako kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ameuona. Na Bwana atatimiza kile ambacho unahitaji katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika pale Yesu hakuambiwa na watu ya kwamba basi pale kuna mtu pale. Haleluya. Yesu alipokuwa anapitia njia ile, tayari yeye mwenyewe tayari aliangalia juu na akamwona Zakayo. Akamwambia, Zakayo, shuka, maana wokovu uko nyumbani kwako leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe pia wokovu uko kwako leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe pia mahali pale ambapo ulikuwa unahitaji Bwana akapaguse, ulikuwa na jambo lolote lile ambalo ulikuwa unamwomba Bwana akakutendee, basi leo utalipata, leo utalipata. Bwana Yesu asifiwe. Kama Zakayo alikuwa mfupi na akakutana na Yesu, hata wewe pia leo tatizo lako limekutana na Yesu na lazima likatii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima shida yako iondoke by force, by fire. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Huyu Yesu ni mzuri. Mwanaume Yesu ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeye kabla hujamwambia, yeye anajua ni wapi unaumwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anajua hata kabla haujamwambia nani, yeye anajua unaumwa na wapi. Anajua tatizo lilo nalo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana aone tatizo lilonalo wewe na alishughulikie saa hii katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alione, ameliona. Watu hawajui ni kitu gani unataka, lakini yeye anayeona katika siri. Ndio maana unaona hata wakati mwingine akawa anafundisha watu, unapoomba usiombe na makelele. Haleluya. Utasumbua watu usiku, wamenyoa wamelala, watoto wamelala, wewe huo huo. Anasema ukitaka kusali sali hivi. Ingia kwenye chumba chako cha siri, funga mlango wako, haya anza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. So yeye anajua tatizo ulilonalo ni tatizo fulani, so atakushughulikia sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kuliko vipi, haijalishi ni kubwa namna gani, lakini yeye atalishughulikia, yeye hashindwi na lolote. Bwana Yesu asifiwe. Aliponya wenye ukoma, alifufua wafu. Ni tatizo gani hili ambalo wewe unalo, ambalo unafikiria kwamba, na ninajua ya kwamba unaamini ya kwamba yeye anaweza, ndio maana umefika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama haungeliamini ya kwamba Yesu anaweza kuponya, haungekuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio ukweli wa mambo? Haungekuwa hapa kama ungelikuwa unaona ya kwamba yeye hawezi, ungekuwa hauamini, basi ungekuwa kule nje, ungekuwa kama wale wengine. Sasa hata pengine ungekuwa umekunywa chai na umerelax pale, umeingia kwa TikTok pale, unaangalia upumbavu pale. Bwana Yesu asifiwe. TikTokers. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye TikTok kuna mafundisho mazuri sana, mahubiri mazuri. Ukianza kuleta hayo wanakuletea yote hayo. Lakini ukileta ule upuzi mwingine pia wanauleta wote. So wewe kama mtu wa Mungu unaenda kwa yale mahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahubiri, kuna nyimbo za Mungu nzuri pale. Enda huko, usijinajisi kujiwekelea vitu vingine ndani yako, utaingiwa na mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ingiza ndani yako vitu vinavyomtukuza Mungu. Usiingize ndani yako vitu ambavyo vinatukuza pepo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wenye kupenda vitu vya mapepo wako kule nje, hawataki kuja kanisani, hawataki kwenda kanisani. Wacha hao waangalie, waingiwe na hayo mapepo yao, ni shauri yako, ya shauri yao. Lakini wewe ambaye unakwenda kanisani, wewe ambaye Yesu amekuona, Bwana Yesu asifiwe. Yesu amekuona na anakujua vizuri, anajua ni kitu gani unapenda ambacho yeye anapenda, anajua ni kitu gani chenye unapenda ambacho yeye hakipendi. Tangu leo penda vile vitu ambavyo Yesu anavipenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Yesu amekuona. Yesu amekuona, hata matendo yako amekuona. Kila kitu anakuona na anakujua vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Anakujua vizuri. Anajua hata asubuhi umeandika message ukazifutafuta, maana hutaki zionekane na mmeo, hutaki zionekane na watu, maana wewe Yesu amekuona. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nazo nzuri sana, mbona wazifuta? Mbona hutaki kuonekana? Ukimwona anakuja una ondoa tayari, unaenda kwa site nyingine. Kwa nini? Yesu amekuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amekuona, amekuona shida yako, amekuona tatizo ulilonalo ni tatizo gani. Bwana anakushughulikia kama wale watu wote ambao tumewaangalia hapa, Bwana aliwashughulikia. Hata wewe pia ni mwana wa Mungu, atakushughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio ya kwamba wale ati walikuwa ni special, hata wewe pia ni special, maana wewe pia ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Atakushughulikia. Atakushughulikia. Bora ukubali kuwa mwana wa Mungu. Bora ukubali kwenda sawa na vile anavyotaka, atakushughulikia. Haleluya. Watu wengine wakipata shida huko, watu wengine wakiwa wana matatizo, wamejawa na magonjwa, kwako hayatafika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa kwako ni marufuku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nasema nini? Magonjwa kwako ni nini? Ni marufuku. Na Mungu wa mbinguni aitie muhuri hiyo ya kwamba magonjwa kwako ni marufuku, iitiwe muhuri na malaika, igongwe muhuri ya kwamba kwako magonjwa ni marufuku. Uwekwe kibao hapo kimeandikwa marufuku. Magonjwa hapo kwa huyu mwana wa Mungu huyu ni marufuku. Malaika wasimame pale na libango limeandikwa magonjwa hapa ni marufuku. Kwa nyumba yako magonjwa marufuku. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Malaika washikilie mabango hapo. Bwana Yesu asifiwe. Washikilie mabango hapo. Malaika washikilie mabango hapo. Imeandikwa hapa chakula teletele. Bwana Yesu asifiwe. Mchele ijae hapa. Unga wa sima ujae hapa. Nyama za kula na sima hapa zijae hapa. Hapa biriani ijae hapa. Malaika washike mabango waweke hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Vyakula vya kila aina waandike hapa. Hapa vijae hapa. Viletwe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Pale kwako. Magonjwa ni marufuku. Vifo ni marufuku. Waandike kabisa mabango. Hapa vifo vimepigwa marufuku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Malaika na waamurisha wasimame na mabango hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naamurisha malaika wasimame hapo, waweke mabango, wakite mabango huku na huku, waandike mambo mema hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna yeyote ambaye anakuwazia mabaya, hayo mabaya yakamrudie katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho amekuwazia, chochote ambacho ameenda mahali kwa mizimu ama kwa uchawi ama kwa uganga, amekokotera ya kwamba wewe hivi kakupate, ninaviamurisha hivyo vyote ambavyo alikuwa amevisema vimrudie mwenyewe tena 7 mara 70 katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Vimrudie, vimrudie. Bwana Yesu asifiwe. Hapafi mtu hapa. Watu watakuwa wazima. Waandike kabisa hapa. Hapa ni uzima uko tele. Na kama mnataka uzima, njoni hude huatanyire. Oh. Nimeongeza. Bwana asifiwe. Mtu akikuja huu mzima, mwambie ni mzima, niko na mwingi mpaka natafuta mtu angalau nifanye nini? Nimpunguzie. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu wamejaa uzima. Ndio maana wana wa Mungu wakiona mtu ni mgonjwa, anamwekea mkono, anasema pokea uzima kwa jina la Yesu. Na unaposema hivyo inafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Maana wana wa Mungu wamejaa uzima mpaka wanataka wautanyire wafanye nini? Waupunguzie wengine. Haleluya. Hao ni wana wa Mungu. Hivyo ndivyo wana wa Mungu walivyo. Na malaika ashike bango aweke hivyo ya kwamba hawa ni wana wa Mungu, uzima hapa kwao umejaa mpaka wanataka waupunguzie wengine.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uzima umejaa hapa mpaka wanataka kuwapunguzia wengine, maana ni mwingi kwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukaamini maneno haya yakapate kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hii maneno ya kuhangaika ati oh, niende kwa nani mimi, sijui oh, niko na hivi mimi, uende kwa nani? Kila kitu umepewa. Bwana Yesu asifiwe. Umepewa kila kitu. Wewe ni mwana wa Mungu, umejazwa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuamurisha vitu na vikafanyika. Wacha kwenda kudanganywa ati chukua hii kamba, funga kwa mkono, kafunge kwa kiti chako, funga kwa kitanda chako, hadi utarogwa, utarogwa sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ati jifunga hii kamba, ukijifunga hii kamba utapona. Kwani kamba ndio nini? Si ni hirizi hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amekupatia kamba umejifunga. Kuna mwingine nilikuja akamwona pale amejifunga kamba. Kamuuliza hii ni ya nini? Anasema hii ni bomu. Hii ni bomu hii. Niliambiwa ni bomu hii, nikijifunga hivi hata wachawi wakija wanalipuka wenyewe. Nikamuuliza ulilipua wangapi? Na wewe hata wewe mwenyewe tayari wewe mwenyewe ni mgonjwa. Yeye mwenyewe ni mgonjwa, lakini anasema amevaa bomu. Bwana Yesu asifiwe. Maajabu haya. Usidanganywe. Ukiwa wewe ni mwana wa Mungu, amini ya kwamba uzima uko nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni mambo na kuomba, ni maombi, ni maombi. Mambo ya kuchanganya vitu wacha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe watu wengi wamejaza chupa za maji, walienda wakununua wako na mastoko na ni wagonjwa hivyo hivyo. Rafiki yangu anakuja pale, anaambia huyu mimi sijui na shida gani, mapepo yananifuata. Nikamuuliza na wewe namna gani? Anasema tena nilienda kununua maji, nimejaza chupa za maji pale nyumbani za kwa mtumishi. Ah, chupa za kwa mtumishi, chupa. Chupa. Ulitoka nazo wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haukutoka na imani ya kwamba Yesu anaweza, ulitoka na chupa. Na mpaka leo bado walia, mapepo yanakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka unisaidie, nikamwambia lete kwanza hizo machupa. Kila kitu hivyo vitambara umeviweka, wengine wanaweka vitambara ati hawatarogwa. Utarogwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuna vitambara na haturogwi. Bwana Yesu asifiwe. Maana tu wana wa Mungu na tunaamini, na imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Yesu anasema kwamba yoyote myaombayo katika sala, aminini ya kwamba mmeyapata nayo yatakuwa yenu. Aminini. Si mpaka upewe kitu ndio uamini. Hapana. Hiyo ni utoto. Haleluya. Huo ni utoto, tena mwingine ni ushetani. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu amekuona. Sijui ni kitu gani ambacho unaona ya kwamba unataka Bwana unapoondoka hapa awe Bwana amekutendea. Sijui ni kitu gani. Sijui ni kitu kimoja, kama ni viwili, kama ni vitatu, wewe mwenyewe unavijua. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukapate kuabudu, kila mmoja mwambie Bwana, nifanyie hili. Mwambie Bwana, mimi ninaamini kabisa. Ninaamini kama mama aliyekuwa anaokota kuni mbili, aende akale afe, hakufa, maana unga haukuisha na mafuta hayakuisha. Kama yule aliyekuwa anakaa pale kwenye jamii kubwa ambao ni watu walikuwa ni wagonjwa na walikuwa wanangojea malaika atibue maji ndio aingie pale ndio apone. Kama ulienda pale ulimuona na ukaenda ukamsaidia, Bwana Yesu asifiwe. Anaambiwa ya kwamba je, wataka kuwa mzima? Yeye baada aseme ndio, yeye analeta story. Yesu akaona kwamba huyu ataleta story nyingi, akamwambia fanya hivi, fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Fanya hivi, enda pale kwenye kile kigodoro chako ambacho kinachemusa, maana jua kimekaa hapo miaka mingi sana, kichukue kibandike, uondoke nacho uende zako. Wewe unacheza na kigodoro kimekaa pale miaka 38, wewe mwenyewe hujafikisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe hujafikisha miaka 38. Alafu yeye kumbe kigodoro kimekaa pale. Wewe unafikiri kilikuwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Kilikuwa kinachemuza kile, nafikiri hata alienda akichemua. Maana alienda akitupa huko mbele. Maana sasa si amepata kuwa mzima. Sasa godoro ya tangu miaka hiyo ni ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu alimwona mtu kama yule ya kwamba hakuna mtu wa kumsaidia, Hata wewe pia amekuona, ndiyo posa umejua ya kwamba hakuna mtu mwingine anaweza kukusaidia, ni Yesu peke yake. Na Yesu anapatikana wapi? Kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yuko hapa, atakutendea kama aliwatendea wale, hata wewe pia anaenda kukutendea na sehemu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hilo kucheza keyboard tafadhali aje tuchezee hapa. Tuabudu, halafu tumwambie Bwana tenda. Mwambie Bwana, mimi niko na hili, niko na hili, niko na hili, Bwana nitendee. Bwana Yesu asifiwe.